Kwenye show ya Aslay iliyopewa jina la miaka 10 plus nyimbo 100 of Bongo Flava Icon Aslay, mke wa zamani wa Haji Manara Rushaynah alikuwa miongoni mwa mastaa waliohudhuria, na wakati anaingia basi waandishi wa habari wakapata dakika zake chache za kuongelea mawili matatu.
Unaweza kumrudia ex wako?
Hainategemea.
Na mimi siwezi kurudia ex yoyote.
Ex yoyote, sio tu baba mtoto wako.
Hapana, yani nikishaenda kuna haja gani ya mimi kurudi wakati niliondoka? Kama tulishindwa kusolve matatizo yetu mpaka tukaamua kwenda, kwa hiyo hatuwezi kurudi tukarekebisha chochote.
Na kwa yale maneno ambayo watu wanazungumzaga, kumbe hakunaga ukweli hapo kati.
Hamna ukweli, labda lakini makubaliano yao, lakini kila mtu ana makubaliano yake.
Okay.
Okay. Is it okay kumzungumzia vibaya ex wako?
Sio sawa.
Okay. Ukiona mtu anamzungumzia vibaya ex wake, wewe unaitafsiri vipi?
Hata make songs ananiongeleaga vibaya jamani.
Okay.
Hey, it's fine. Kila mtu anavyoamua yeye mwenyewe. Kama akiamua kuongelea vibaya, it's fine pia.
Okay.
Yeah.
Huwa inakugusa kwa kiasi gani kuona ex wako anakuongelea maybe vitu ambavyo si vya kweli na
Mimi karibia stori zote ambazo mnazo sio za kweli kutoka kwa ex wangu, lakini kawaida unazoea kwa sababu ya unazoea tu kawaida.
Okay. Okay. Ishafika time kuona kuna haja ya kumjibu ex wako?
Sometimes natamani, lakini kuna nafsi inaniambia, ah, kwani ukimjibu, kwani ukinyamaza unafanyaje? Unapungukiwa nini? Kwa hiyo nanyamaza tu, naachana nao kwa sababu mwisho wa siku yeye ni ex tu, atabaki kuwa ex. Hata akiongea, afu unajua mtu akiwa anaongea sana maana yake anatapatapa yeye. Kwa hiyo unamwacha yeye aendelee kuongea.
Okay.
As long as wewe uko mahali salama, nafsi yako iko fresh, hauna haja ya kujibishana na mtu, unamwacha tu, kila kitu kinakuwa kinaendelea kama kawaida.
Okay. Ulihisi ukimjibu labda unaweza ukawini au yeye kukuongelea yeye amewini?
Sasa yeye kuniongelea sijui, mimi kumjibu siwezi kuwini kwa sababu hainisaidii chochote nikimjibu mtu.
Na Haji Manara kupitia ukurasa wa Instagram wa J Maudaku ambao waliweka hicho kipande cha video, ameandika hivi: wakati mwingine hivi vitu vinachekesha sana. Hivi ni lini nishaye kumwongelea huyu popote? Ni yeye kuto kupeleka hadi video na clips zangu katika udaku, leo anasema eti namuongelea. Nyie nyie nyie, hebu mwambieni anipe space kidogo na mambo ya maana zaidi kuliko yeye. Na hizi kiki za kutaka ongelewe aachane nazo. Nimuongelee kwa kipi na lini nishawe hata kumtaja? Please, please ex, wewe sio andazi bana, lakini leave me alone, naishi maisha yako bila kiki. So huo ndo msimamo wa Haji Manara na kauli yake. Na hiyo ni comment ya Haji Manara ambayo imepata replies kadhaa kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. Kwa mfano huyu anamwambia ungekaa kimya, yani huyo akiongeaga unaumia babu, kwani ametaja jina jamani? Mwingine anamwambia hivyo hivyo, kwani kataja jina, umejuaje kama ni ex wewe? Kuachwa kubaya. Kwani wewe ndo ex wa peke yake kaka yangu, si ndio? Kama hivi unamuongelea mzee Utopian au? So mitazamo hiyo kutoka kwa mashabiki. Hebu niambie mtazamo wako ni upi wewe? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.